Unaita masumbwi?
Watu wanasema nimepigwa KO.
Umepigwa mbakati ile sio KO.
Ah, kule airport. Nakwambia uchiza KO mzee, ukaenda chini kidogo na kanzu yako kidogo. Ah, watu
Hivi ilikuwaje? Maana mimi nilikuwa mbali, niliona tu kanzu inapepea. Nikasema
inapepea, vijana waogopi hata vazi la heshima. Vijana wanataka kuchafua damu hadi vazi la heshima kwa sababu ya kutafuta kiki. Bwana usifanye mchezo bwana. Yani vazi la heshima vijana wanataka kuchafua kanzu. Wewe acha tu bwana. Haya, niambie ndugu yangu, maana nyinyi kuombea ndio wenyewe.
Bwana, pole sana bwana ndugu yangu.
Haya, nimeshapoa ndio. Vipi umekuja kuangalia manundu hapo?
Maana
Maana pangine saa hizi umekuja kuangalia Dr. Kavimba au vipi? Maana nyinyi
mimi nakuthibitisha ndugu yangu, maana nilijua ndio kuta kitandani.
hapana. Sio kirahisi hivyo bwana. Mili yetu hii tunakula vyakula ambavyo vilivyokuwa bora. Kwa hiyo na Mungu anatupigania. Japo vijana malengo yao niwe kitandani ili wajisifu mzee bwana, mzee tumemwangusha huko bwana. Lakini Mungu anasema hapana, wewe mzee unategemewa. Watu wanakusubiri Marekani mwezi wa 5 huko, afu saizi ukianguka hapa inakuwaje?
Wewe ilikuwaje ukamrekodi mwenzio?
Bana, mimi nataka niwaulize kitu kimoja. Kwani pale msibani simu kamera kurekodi pale msibani nilikuwa nimeshika mimi peke yangu?
Watu wengi waandishi walikuwepo pale.
Sasa na yeye pale amkumrekodi? Kwani pale kurekodiwa watu, kwa sababu pale ni public. Mwili unakuja, wewe unabeba jeneza na sisi wote tuko pale. Kwa hiyo kama watu wanarekodi kwenye public matukio, mtu kawa nayo kama watu wengine, kuna shida gani? Na kingine, issue sio kurekodiwa, kwa sababu kama ingelikuwa kweli issue kurekodiwa, ungeacha mimi nirekodi. Sawa, kwa sababu wewe hauko uchi wala hauko vyovyote katika mazingira mabaya. Uko katika maeneo ambayo sio hatarishi, ni maeneo ambayo watu wote tumejumuika pale na kuna makamera pale chungu mzima. Mimi nadhani alikuwa na issue yake nyingine. Ndio niliwaambia vijana wanataka kwenda mjini kinguvu, kwa sababu kama ingelikuwa issue kurekodi, si ungeniacha nirekodi? Alafu nikituma kama kitu kibaya au kizuri, si unakuwa na evidence? Ungeacha bwana, jamani wa Tanzania mmeona mimi kanirekodi, nilikuwa naenda zangu kujisaidia, umeona mimi sijakipenda hiki kitu. Sawa. Na kama wewe hutaki kurekodiwa bila ridhaa yako, usingekuja pale kwenye msiba wa watu. Sawa, wewe ungekaa nyumbani kwako, kwani kamera zingekuona? Pale kulikuwa na kamera pale chungu mzima. Kwa nini kamera yangu mimi? Tena mimi ya kwangu ya kwenye simu. Ndio maana nimesema jamani, vijana msitake kwenda mjini kwa kutumia nguvu kubwa. Mjini utakwenda tu kwa taratibu. Ya.
Kikubwa anacholalamika, ulikuwa unamrekodi huku ukizungumza, unamuita kijana wangu, kitu ambacho yeye ndio kilimkera.
Ndio narudi pale pale. Sawa. Kwanza sijajirekodi na nikizungumza, na la pili sijamwita kijana wangu. Kama kulikuwa kuna sehemu yoyote nimemwita kijana wangu, basi angeonyesha, kwa sababu pale makamera muda wote yalikuwa watu pale na rekodi pale mwili wa marehemu wakati unakuja. Kama kuna mtu yote anaweka kipande, si angeonyesha. Kama sio yeye angeonyesha huyo mtu. Ni mambo ya kuuzushi uzushi tu, yani uzushi ambao hauna maana. Wanasema wanataka kunivua ufalme wangu kwa skendo. Lakini ngumi za nini sasa? Kwani mtu akakurekodi hujataka, si kuna sheria? Kwa nini usichukue sheria? Kwa sababu uzuri wenyewe mle ndani kuna vyombo vya usalama. Kwa nini usiende kutoa malalamiko yako pale kama kweli ulikuwa na nia nzuri? Unapigana mangumi kichi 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 kichi. Sasa hiyo ni nini? Na pale pale kuna askari alijitokeza, alikuwa na pingu zake. Kwa nini asingetumia busara? Bwana hemu, kama kweli unayo au huna, hemu tuhakikishe, sio kutumia nguvu.
Lakini pale ulikuwa unakataa kutoa simu.
Sasa simu usiwezi kukupa kwa mazingira ya ugomvi, ukiipasua ukiondoka nayo. Wewe ushaanza kunipiga mangumi, alafu mimi nakupaje simu yangu? Wakati kulikuwa ungefuata utaratibu, watu wa usalama wapo, wangekuja wangeniambia bwana hapa kuna 1 2 3, ningempa. Na kwa nini utake simu yangu mimi na pale? Haya tufanye pale wakati tunapigana. Sawa.
Pale mlipigana au ulipigwa?
Haya wakati napigwa basi, sawa. Haya sasa hivyo vyombo ambavyo vilikuwa vina rekodi pale, mbona yeye hakuvikataza? Kwa nini simu yangu mimi?
Inaonekana nyinyi ni watu ambao mna tofauti kwa muda mrefu.
Sasa kama kuna kuwa na utofauti, lazima kuwe na busara. Kama wewe una utofauti na mimi, sawa, Na watu tumekuja kuzika. Mimi si nipo na mimi sinatembea sehemu, nipo kila sehemu. Kwa nini tusikutane sehemu zingine? Kwa nini uje ufanye fujo kwenye msiba wa watu?
Na ni kitu ambacho Watanzania wengi wamekasirishwa, mpaka ndugu inaonekana mmeshindwa kuupa heshima ule msiba ambao mara kwa muda mrefu ulisubiriwa ufike Tanzania upewe heshima kuuaga.
Ndio iko sasa, na ndio maana mimi nilikikwepa iko kitu. Kwa sababu sikurusha konde, siku yeye ndo alionivamia mimi. Sawa? Na yeye amenivamia japo mwenyewe anajisifu mpaka sasa hivi. Unajua binadamu bwana, mimi nasemaga bwana, kuna watu wameumbwa hawana haya. Yaani umefanya tukio la ajabu, badala ya kutubu makosa yako na bado unakaa kwenye mitandao unajisifu, nimemkanda yule. Sasa jamani, kumkanda mtu kwa kumstukiza, yaani kama hapo umeshika kamera ujue lali ya mdomo unasema umenipiga, na mimi sikukurudishia. Na ndio maana unaambiwa siku zote mjinga mpe cheo.
Kwa mfano ingekuwa bila kushtukizwa pale, zingepangwa pale, ingekuwaje?
Oh, sasa kama bila kushtukiza kusiwe kwenye msiba, alafu sasa ndo aje aseme bwana dokta, mimi kidogo mwili unaniwasha. Wewe unatujuaga sio watu wafupi, mbilinge zetu. Watu wafupi ni wabishi, lakini pale nilitulia. Yaani nimetunza sana brand yangu, nimekubali bora nionekane mjinga, lakini siwezi kujivunjia heshima kwenye msiba. Msiba unatakiwa uheshimike. Yule hana adabu.
Ndio.
Adabu hana. Wewe kama kweli professional mganga, unawezaje kwenda kufanya interview pale kwenye msiba na kuanza kuelezea mambo ya uchawi kwamba huyu kalogwa na watu watatu, huyu kachukuliwa msukule sijui, huyu kafanyiwa mambo gani ndani ya public? Mashehe, viongozi wa dini wako pale, wewe unakwenda kuzungumza vitu kwa sababu ya kupata riziki tonge. Yani unaenda kumdhalilisha maiti ama marehemu yuko pale, unaenda kumtwisha malaika wamesimama pale wanaangalia huyu mtu ameugua aende wapi, wewe unakwenda kumdhalilisha kabisa kwamba huyu mtu kalogwa, yani unamuingiza katika ushirikina kwamba wewe ndio ulikuwa unamtibia. Ni vitu vya aibu sana. Mimi mwenyewe sikupenda, japo ni mganga. Kwanza uganga wetu hatunaga uganga wa namna ile sisi. Haturuhusiwi waganga sisi kukaa kwenye public kupiga ramli. Ile inaitwa ramli chonganishi. Na sangaa mimi vyombo vya serikali vya ulinzi viko, mtu anapiga ramli chonganishi kwenye vyombo ya habari wanamwacha. Ni vitu vya kutia aibu. Kama unatafuta njia basi wewe kama unatafuta, katafute huko wachawi, katafute huko, lakini yule mtu tayari ameshafariki pale, anatakiwa aheshimiwe. Kuna viongozi pale wa dini, watu wamekaa pale, halafu watoto hawaogopi hata vazi la heshima. Mzee, nimejitahidi kusema hemu kwanza nipige hata hiki kidogo leo, tunakwenda kidogo, mtoto bado unataka kuchafua vazi la heshima. Sio kitu kizuri. Mimi nasema yani kama atakwenda kwa staili hii, mwisho wake utakuwa sio mzuri, kwa sababu uganga unahitaji adabu. Waganga wapiganagi ngumi, waganga wanapiganaga kwa vijembe vya kichawi, wanatupiana majini. Sawa. Sasa kama wewe unatangaza kabisa mimi sina uganga, wewe mwenye uganga mbona unarusha ngumi na unanambia mimi sina uganga wote, mimi msanii tapeli, yote mimi nimekubali. Sawa, wewe mwenye uganga mbona unarusha ngumi?
Inatakiwa kupiga mashine.
Kwa nini usingenipiga mashine? Wakati nimeenda Marekani ungenitundika huko kwa nisirudi hapa. Wakati nimeenda Canada ungenitundika huko kwa nisirudi. Mwisho wa siku unakimbilia ngumi, unakimbilia unasema utanipiga bastola, mambo yote unamaliza wewe matusi, wewe mganga unatukana mbele ya public. Alafu mganga huyo huyo unamsikia kwenye mitandao, mimi nataka kusaidia watoto yatima, nijenge kituo cha watoto yatima. Itaswi au watoto yatima si utawanyanyasa, si utawafanyia vitu ambavyo sio sahihi. Kuwa na busara. Kimya pia nalo ni jibu. Mimi simuona nimekaa kimya, sio kwamba kwani mimi mdomo sina, kwani hapa sinaongea, lakini niliona kwamba huyu mtu amekuja kishari na huu msiba hapa ni wa watu, unaweza ukalianzisha hapa, mwisho wa siku wenye msiba akakasirika, tukaanza kutembezwa bakola hapa, watu wote tukaonekana hatuna akili. Ndio maana mimi nikakaa kimya, yeye kapiga huku, kapiga huku, kapiga hapa, mimi nimetulia. Sasa baada ya ngumi kule zikawa zimemshinda, akachukua na tofali, akachukua na tofali akanitandika nalo huku nyuma huku, ona huku huku, akanitandika na jiwe. Sasa mganga, bunduki wewe, mawe wewe, ngumi wewe, matusi wewe. Sasa hata kama hao wateja wako ndugu yangu unawatibu kwa staili hiyo kweli? Haiswi. Mimi nasema vijana wanaingia kwa pupa sana kwenye hizi mambo ya tiba za asilia.
Kwa hiyo waje taratibu, wakutane. Kama mtu amekutangulia, amekutangulia tu. Wakubwa ni wakubwa zako tu. Haya mengine unayatafuta, haya ya kutaka kwenda mjini haraka haraka hayaendi. Sasa mimi nikawa sasa nataka nione ukubwa wake. Angalia vyombo vyote, ukiandika kichwa cha habari unaanza na Manyaunyau. Kwa nini hamwanzi na jina lake? Naulizeni jiji. Kwa nini kila nikienda tu Manyaunyau? Kwani yule? Ndio maana naambia kwamba watu wewe hawakujui. Kila mtu anasema mimi ndo kwanza nimekujua leo. Kila mtu anasema mimi ndo kwanza nimekujua leo. Sasa usitafute watu, wasitafute attention za kwenda mjini kwa sababu ya ngumi. Kwa hiyo mimi, watu wote ambao mmeniona mimi mjinga kwa sababu nimepigwa ngumi ya kustukiza, ngumi ya kuvizia, na mkatarajia mimi nitafanya fujo kwenye ule msiba, mimi nitarudishia. Bwana, mimi naheshimu sana kazi yangu, naheshimu sana maiti, naheshimu sana msiba. Watu wamekaa pale, kuna viongozi. Msiba huu ni mkubwa kwa sababu serikali iko pale, wametoa mchango pale, mwili ufike, mwili ukatibiwe. Leo hii mimi Reginald Master, kiboko ya wachawi, eti nikakae nianze kushikana, nianze kutupa mateke ngumi. Kwa kweli bora mimi niwe mnyonge, na ndio kitu ambacho nilichokifanya. Sasa kama utanilaumu kwa busara ambayo niloifanya, sawa, maana naona simu nyingi, bwana wewe mbona umekuwa mnyonge? Ndugu zangu, kimya pia ni jibu. Unaambiwa siku zote mjinga mpe cheo. Mimi nimempa cheo mjinga. Mimi nimekuwa fala, lakini ufala wangu mpaka sasa hivi watu wenye akili timamu, kile kitendo nilichokifanya mimi pale, nimepigwa kitasa kile, alafu nikakausha kimya, nikakimbia zangu kuepusha. Wanasema kunguru muoga uepusha bawa lake ndani ya msiba wa watu. Watu wenye akili timamu wengi sana wamenipigia simu, wameniambia umetumia kitendo cha uungwana sana. Ila kuna hawa watu wengine ambao wao wanapenda kupublish maugomvi, ndio wanasema pale ningelikuwa mimi pale. Sasa ndugu zangu, mkiwa mna tabia kama hizo, kwa kweli mtashindwa kuwa watu wema. Watu wema siku zote, mara nyingi mtu akikuvua nguo zako wewe chupama, muache yeye aendeleze na mambo yake. Ndio kitu ambacho nimekifanya. Au nimefanya kosa nitakiwa na
Leo hujatokea msibani, shida nini?
Leo sijatokea msibani, nilikuwa na ratiba zingine, hilo la kwanza. Alafu la pili, sikutaka shari tena. Ya, kwa sababu vitu vya sharishari kwenye misiba ya watu, fezea kama zile, watu kwenye misiba unapita pale, wamepigana kwenye msiba, wamepigana hivi. Kwa kweli mimi mwenyewe nimejisikia sio kitu kizuri. Kwa hiyo hata Mungu mwenyewe anajua kwamba nimejiepusha na yale maneno maneno ya watu, ule ni msiba wa watu, kwa sababu nilikuwa kweli nende nikazike, lakini sababu za msingi kwanza kuepusha shari. Sijui unanielewa. Kwa hiyo nimeepusha shari, watu nisije tukawaongezea machungu tena, kutuona watu ambao tunapigana tunaendelea pale kwenda kwenda na kufanya hiki na hiki. Kwa kweli mimi iko kitu nimekaa nikatafakari, nikaona hapana, acha nitulie zangu nyumbani.
Baada ya mazishi, mawaidha ya mashehe, kuna shehe mmoja alisema mnapaswa kuomba msamaha kwa ndugu na Watanzania kwa kile mlichokifanya jana kati ya wewe na Tazi. Labda kwa upande wako uko tayari kuomba msamaha?
Mimi nilishaomba msamaha. Hata kuna video ambayo nimerekodi, kwanza nimeomba msamaha kwa jamii yote kwa kitendo kile, japo mimi sikupigana, mimi nimepigwa, lakini niliomba msamaha na narudia tena kwenye hii maiki yako, naiomba samahani familia ile kwa kazi ambayo imetokea. Mimi sikuja pale kwa ajili ya kutafuta umaarufu. Yule aliyefariki pale ni msanii, na wasanii wenzangu ambao mimi nilikuwaga nao kipindi hiko Kaole, nadhani uliwaona pale, walikuwepo chungu mzima, alinipigia simu, bwana njoo tumsindikize dada yetu. Kwa hiyo na mimi nilikwenda pale kwa ajili kama mwanatasnia, sikwenda pale kwa ajili ya uganga, sikwenda pale kutizama marehemu sijui yuko Msukule kama watu wanavyojinani si huko, sijui kafaje kafaje au nini. Hapana, mimi nimekwenda pale kama raia wengine, kama dada yetu, kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Kuzika. Kuzika pia ni ibada. Sasa kuna wengine wamekwenda pale kwa ajili ndo kama hivyo, kwa ajili ya kiki, kwa ajili ya matusi kwenye misiba. Yaani binadamu ukifikia hatua mdomo wako mbele ya public, wazee wamekaa, Wa mama zako wamekaa, unatukana, mdomo unatoma matusi kabisa ya nguoni. Allahu akbar ya Mwenyezi Mungu, mimi naweza kusema amsamehe tu bure. Ya, kwa kweli si kitendo kizuri. Kwa hiyo mimi nachukua nafasi hii kuiomba radhi familia. Japo mimi ndo nimetandikwa vitasa. Mimi naomba radhi, mnirie radhi, tumekuja pale kwa nia njema, si kwa ajili ya kuja kufedhehesha ile familia au kuja kutia dosari. Na kama nyinyi wenyewe mmeona zile klipu, mmeona vizuri sana. Mimi sikumtukana mtu pale msibani, sikumpiga mtu yoyote, sikurusha konde, mimi ndo nimeshambuliwa bila ya sababu zozote. Na watu walikuwa wana uwezo wa kunisubiri mimi kama kweli alikuwa na jaziba nikamaliza mambo yangu pale kwenye kamera, lakini kwa sababu lengo lake lilikuwa pale kamera zimesimama ili afanye vile kamera zimmulike, dunia imjue. Kwa hiyo mimi nimechukua usia wa wazee. Unamjua mzee gani?
Wazee wengi wa familia.
Kuna mzee wetu wa nchi marehemu Mwinyi alipigwa, lakini hakuchukua hatua yoyote. Tunakumbuka alirushiwa kibao na serikali ilikuwepo, hakutumia bunduki, lakini ilitumika busara. Sasa kama mimi nimejifunza kutoka kwa marehemu babu, kwa hiyo nimeona kile kitu, mimi nikakumbuka kile kitu, nikasema mbona hata mzee wetu marehemu Hassan Mwinyi ni mkuu wa nchi yetu hapa, lakini mbona hakupaniki? Na walinzi walikuwepo, mbona yule mtu akupigwa hata risasi? Watu walikuwa na uwezo wa kumtandika tu kwa heshima ya kiongozi kama yule kufanya kitu kama kile. Kwa hiyo nilivyoona ile busara iliyotumika, na mimi ndio nikawa naishi na vitu kama hivyo katika moyo wangu. Mtu akikukosea, wakati mwingine hasira ni hasara. Hasira inaweza kukupelekea wewe ambaye ulipigwa, lakini unaweza ukatumia action zaidi, wewe sasa ndio ukawa hatiani kuliko yule aliyekupiga kile kingumi. Kwa hiyo nikavuta pumzi yangu, nikamuomba Mungu wangu kimoyoni aniepushe na ile shari, maana ile ilikuwa ni shari. Ndio maana pale unamuona mtu kaja na mbavu, kaja na yule mwanamama yule ananitukana,
Yule mwanamama ni nani yule? Maana alionekana mpaka airport.
ni mtu wake yeye yule bwana ndo anaye kwenye gari, ndio anayemjua, sijui mwenye, kwa sababu kwenye gari ndo anatembea naye, sijui kama ni hawala yake, kama ni mkewe, kama ni rafiki yake, kama ni mteja wake, kama ni jirani yake, whatever, mimi sijui, kwa sababu yuko naye. Na yule mama tangia kule alikuwa ananifuata kishari. Sasa mimi hizi nchi ambazo natembea huko, wanawake wanaheshimiwa sana, wanawake wanatakiwa wapewe kipaumbele. Lengo lake mimi nimshike maungoni, nionekane sina adabu. Na ni mama ambaye ukimuona na maninja, lakini mdomo wake ni mchafu, anatukana, mara kanipiga kibao, mara kanisukuma huku, yote kunita. Mimi yote nilikubali kuwa mjinga, mikono ninayo, nilikuwa na uwezo wa kumsukuma, walakini sikumsukuma, nilijitahidi sana yani kuuvuta moyo wangu, kwa sababu nimetembea nchi nyingi, kwa hiyo nimeona watu jinsi wanavyoishi. Kwa hiyo nikaona huyu ana kitu. Haiwezekani mwanamama kama huyu haja apambane na mimi kidume, kunitukana nguoni, kunisukuma. Huyu ana kitu. Kwa hiyo nikaona niepushe shari. Sasa kuna baadhi ya watu ambao hawana busara, wanakuambia mimi nisingekubali. Mimi ndio maana watu wanaendaga jela bila ya sababu. Kuna vitu vingine unatakiwa ujiepushe navyo. Sasa wewe unamuona mtu kweli mwenye busara paka anafika hadharani anakuambia nitakupiga risasi, anatukana kabisa na matusi. Sasa ukishamuona kabisa huyu ana akili zake haziko sawa.
Tukisoma comments za ile posti ambayo alikupiga na baadaye ile interview ambayo tuliweka akikuzungumzia, Watanzania wengi walisema ukifuata sheria utapata haki yako. Kwa upande wako, umefuata sheria au umeamua kutumia busara?
Mimi nafuata sheria. Unajua maneno yanaumba. Maneno pia wakati mwingine ni nuksi, kwa sababu yule bwana ingelikuwa haya maswala kutamka kuuaua au hajawahi kutuhumiwa na makesi kama haya, ningesema labda tukaongelea bahati mbaya. Lakini ukishasikia mtu ameshapata hizo kesi si chini mara moja mara mbili za kuuaua, mtu akakaa ndani mara kadhaa kwa ajili ya mambo ya mauaji, huyo mtu anatakiwa usimchekee. Inawezekana kuna kitu nyuma ya panzia. Sasa wanakwambia kunguru muoga uepusha bawa lake. Sasa leo ametamka, anaweza akaja mtu au yeye wakawatuma watu wakaja wakanipiga kweli bunduki, vijana wale.
Ndio kwanza wanaanza kujitafuta. Mimi nishajitafuta, namshukuru Mungu. Saa hizi hata umri wangu umesegea kidogo, hata mawili matatu nimeyaona. Wenzangu ndo wanaanza kujitafuta. Kwa hiyo sasa hivi wana uchu wa pesa. Kwa hiyo pesa sio mchezo, pesa ni adui wa haki. Kwa hiyo mimi lazima taarifa zangu zifike kwenye vyombo vya sheria, alafu wao ndo watanishauri niachane nalo au niendelee nalo au nina haki au sina haki. Nikiwa nina haki nitafata haki, nikiwa sina haki nitajua sina haki. Na kama yeye anavyojinasibu humo, mimi siombi samani, aende kokote na nini, si okay. Mimi wala sina tabu, mimi naendaga taratibu, nitafika, lazima tutamwita atudhibitishie hizo bastola mwenzetu. Anawekaga wapi? Mguuni, kiunoni, wapi? Hizo bastola za mdomoni ama bastola zenyewe? Maana kuna bastola za mdomo afu kuna bastola zenyewe. Sasa pale ndo tutajua ana bastola ya mdomoni, ana bastola yenyewe, ana hapa ipo ama ya.
Ukweli ni upi katika kazi yako ya uganga? Maana tuhuma ni nyingi, we ni tapeli. Akitoa mfano wa kile kibuyu ambacho wenyewe mwenyewe unakita kimbunga na ule usinga kibuyu, kuna namna ukifanya kinacheza. Ukweli ni upi? Wanasema kile kibuyu kina mota na ule usinga una remote.
Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Unajua unapokwenda, unajua usiangalie mota, usiangalie kibuyu. Sisi waganga tuna mapembe humu ndani, tuna mavinyago, tuna kila kitu. Hivyo vyote tunavyo ofisini. Kwa hiyo swala la wewe kusema kibuyu, sijui kusema, kwa sababu wewe unapokuja pale ufate kibuyu, wewe unakuja kufata service yangu mimi. Kwa hiyo vile vibuyu ni vya mganga mwenyewe, anaweza akakuweka kichwani, anaweza akakufanyia hiki whatever. Lakini hivyo vitu vyote ambavyo samanini kidogo. Hivyo vitu vyote ambavyo unavyovisema, nani ananituhumu nacho?
Ni huyo mganga Tazi.
Yeye sasa ndo akavisema. Kwa sababu kama kuna mtu niliwahi kumtapeli na kibuyu, angekuja. Kama kuna mtu niliwahi kumtapeli na usinga, angekuja. Mimi ule usinga ninao mpaka sasa hivi, unaweza kusema unaweza ukawa una umri wa miaka si chini hata 40. Kwa sababu sijui kwa babu yangu ndo alikuwa nao mpaka nimeulisi. Na wachawi wote wamepitia, wale ambao nimewanyoa wote nimewasikisha na ule usinga. Na amesema ule usinga sijui nimeuweka nini, ngoja nikuletee hapa kwanza. Maana yake mambo kwa ushahidi. Tulia. Kuletea huo sijui usinga sijui kitu gani. Wanakuambia sijui usinga. Usinga huwa. Huu usinga nimelisi kwa mzee wangu. Sisi kule Tanga tunaita mwinga. Sawa, huu ndio kiboko. Sasa kama yeye mganga hana huu, manake hujakamilika. Na huu hapa kazi yake kubwa, wale wote walioona matukio yangu lazima niwe na huu. Huu nikiupiga hapa, nikiupiga hivi, nikiupiga hivi, nikiushusha hapa. Kama kuna manake waga na kaga lile duara. Nikishaweka duara watu wanaimba nyimbo pale. Siondoki leo na ngoje ya pembe, siondoki na ngoje ya pembe, wachawi wanawanga wanga, wachawi wanawanga wanga, wachawi wanga wanga. Baba, zikishapigwa hivyo vitu sasa wachawi kama wako pale sawa, au meteme kolo kwa yumba kwa kula nyama za watu, teme kolo kwa yumba kula. Pale zinapigwa nyanga tambiko sawa. Sasa pale kama wako wale, mimi nikishampiga hapa nikimuona anakuja kuushika mwenyewe, ananipokea. Akiupokea huu anakwenda anautingisha namna hivi, anaonyesha wapi alipoweka hapa, chimbua wapi juu ya dari, toa, sijui nani mwenzangu na huu. Na bila huu kazi hazifanyiki. Huu una miaka mingi sawa. Kwa hiyo sasa yeye hajui maana ya hivi vitu, na ndio maana anaongelea vitu ambavyo havipo. Anakuja anakwambia sijui paka, sijui anapigwa dawa, sijui sindano. Bobu, mimi kazi zangu nafanya kwenye mazingira magumu, nafanya kazi na public ya watu, umati wa watu. Kila kitu nachokifanya pale, mimi paka siji na paka. Sawa, paka wanaleta wenyewe wananchi, na ndio maana ile video hata mimi nilivyoiona nikaiposti kwangu.
Ili watu wamuone ule ni mpumbavu, kwa sababu ukiniambia eti na wapanga wa bibi, wewe umpange mtu, wewe kumzalilisha mtu eti unampa umzululishe hiyo lichawi mtaani, utampa shingapi wewe? Sisi tunachezeaga kichulachula, wengine tunawanyoa mama za watu, watoto zao, makanali wa majeshi, mapolisi, zinakuja defender eka eka. Kwa nini mamangu? Naambia tulia. Wanakuja pale naambia tulia. Anaambia kabisa bwana, huyu kweli ni mzazi, hata sisi tuna wazazi, lakini huyu tabia zake sio nzuri, kuna 1 2 3, nitaamini vipi? Anapewa mama pale usembe pap, mama anaanza mwanangu nisamee, unajua mama mwenyewe anaanza kulopoka. Wakati huo mimi nishakula linyau langu, niko pale sisikii ya Kaisari ala ya nani. Sasa leo hii mtoto mdogo anakuja analeta tantalila, wewe sijui nakujua wewe, unanijuaje mimi? Mimi wakati naanza mziki wangu wewe hujulikani. Mimi nimeanza kutambulika, hakuna mambo ya YouTube sijui vitu gani, hakuna. Mimi nilikuwa natambulika kavu kavu, unajua ile kavu kavu ile, watu na jina limekuwa kubwa. Kwa hiyo vijana wawe na adabu, kama na wazee wamewakuta, sisi vifaa bado tunavyo. Na siku nikiamua ule mtaa naoishi, ule mtaa ni mchafu, sawa. Sasa hivi kwa sababu dharau zimezidi, nitaamsha popo tena. Nataka nianze kuamsha ile amsha amsha yangu sasa, kwa sababu vitendea kazi vyote vipo, vijana wangu wapo. Nitaanza kupita na nyanga paka kule kwenye nyumba yake, nitaingia kwenda kumkagua, kwa sababu mimi nikishakuwa barabarani, nikishamuaga nachukuaga vibali, nakuwa na vibali vya kuingia nyumba yoyote. Kwa hiyo sasa hata yeye ajiazari, kama anafuga misukule mtu, kama anafuga majini, kama siku hiyo ndo hata yeye atanyolewa nywele. Kwa sababu mimi sibaguagi, wanaojua mziki wangu wanajua mimi nakunyoa nywele kokote pale ulipo. Simwangalii huyu namjua, simwangalii huyu mganga mwenzangu wala nani. Unakula kipara, kama ni mtu mbaya, ubaya wako utawekwa hadharani. Kwa hiyo jamani, tuweni na nidhamu. Amsha amsha sasa nataka nianze. Unajua watu wamenisahau, wameniona. Unajua watu wakiniona wananichukulia poa sana. Anakuja mtu anakuambia mimi nina nyumba ngapi? Nyumba hiyo nyumba nini? Nyumba ya kunyo? Nyumba jamani, wewe ni mganga kabisa, unaenda kujinafasi. Bwana, hebu uliza maswali mengine bwana. Mimi naona
Na hujakizungumzia kibuyu, umezungumzia usinga peke yake. Ukweli wa kibuyu
kibuyu hakina tatizo. Ya.
hakina mota.
Hakina mota. Hakina mota kabisa. Kiko safi na kinafanya mambo yake vizuri.
Na ili kicheze, unaweza kukichezesha hata hapa, au ili kicheze kuna mambo lazima uanze kufanya.
Lazima nifanye matambiko muda wowote, nikiamua kicheze kinacheza, ndio kazi yake. Ya.
Haya. Unasema utaanza amsha amsha uende kwake, itawezekana? Kama kule msibani mlikuja kwa ajili ya majonzi, lakini mwisho wa siku mmeishia kupigana.
Mimi nakwenda kokote, nikisema kwa watu sisemi kwa mtu fulani, kwake, kwa nani, kwa nani, kwa sababu mimi napotaka kufanya amsha amsha huwa tunapeleka vibali vyetu.
Sawa. Na tuzungumzie comments nyingi ambazo watu wanasema kwamba mnafahamiana, labda mliamua kutengeneza ule mchezo ili twende viral kama wanavyofanya wasanii, tunatengeneza kiki tufanye biashara.
Fahamiana. Hapana, kama tungekuwa tunataka kutengeneza kiki tusingetengeneza kiki za ngumi, tungetengeneza kiki za uganga, kwa sababu ndiyo fani yetu. Kwa sababu hatuwezi kutengeneza kiki za ngumi kwa sababu sisi sio wana masumbwi. Sijui umenielewa. Ukitengeneza kiki za ngumi manake ni ukosefu wa adabu, kwa sababu kwanza kupigana kwenye misiba, mkapigane na ngumi kwenye public, hapana, zile sio kiki. Labda sijui yeye kama ndo alikuwa anazitengeneza, mimi sizijui, lakini kwa mimi nilikuwa sipo kwa ajili ya hizo kiki.
Swali la mwisho tumalize. Mlishawahi kukutana kwa mara ya kwanza kituo cha polisi Tabata, mkaombana msamaha, mkapata lunch, mambo yakaisha.
Yeah.
Huu ugomvi wa mara ya pili na hii vita inaendelea ulianzia wapi?
Yaani hata mimi siuelewi hata ulipoanzia. Sikumbuki hata umeanzia wapi.
Sasa mlishapatana nyinyi.
Ndio nakwambia, unajua tulipatana, aliomba radhi na mimi ni muungwana kama unavyoniona. Sawa, na nikasamee kabisa. Lakini maagano yale ambayo yeye alikuwa akaweke pale kwamba akaombe radhi kwenye peji yake.
Wewe unavyoona Tofauti wenu utakuja kuisha.
Mimi sinaga tatizo na mtu najua, na wala sio mkorofi. Kikubwa zaidi mimi huwa nachukia sana unapotuita sisi, wewe ndo umeanza hizi dawa, sisi wengine unatuita wachanga, au kunaambia mimi legendary kama mimi eti unanipa dawa nasafiri kwenda Marekani. Wewe hutaki kwenda huko Marekani? Kuna mtu asiyetaka kwenda viral kutoka chini kwenda juu, ukatibu kwa dola. Kama hizo dawa kweli ulikuwa nazo, kwa nini ulishindwa kwenda huko? Kwa hiyo mambo ili yaishe, afate utaratibu za kiganga. Tibu, fundisha dawa zako, achana na kutaka kuzowazungumzia watu. Sisi yote mapambano, sijui hata wakati mwingine mtu anakuwa kama mwandazimu. Uganga sisi sio kushindana. Mtu unakaa unawaambia waganga wenzako, kama kuna mganga yoyote aje hapa, mimi ndo namba moja kwa Tanzania hii, hakuna. Huo sio uganga, sisi hatujafundishwa hivyo. Waganga kama mafundi garage, una kitu sio unamwita mganga mwenzako kwa kumkashifu, kwa sababu hii elimu ya uganga ni kubwa sana bro. We una kitu ambacho unakijua na mimi nina kitu ambacho nakijua, wewe ukijui, na mimi ndio hivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo kama una kitu tunashirikiana kwa njia sio za kutaka kuchoreshana, kujifanya eti wewe unajua kitu fulani. Mimi sikatai wewe kunipa dawa. Mimi mbona nina dawa hapa nauza, zingine sio za kwangu, zinatoka India. Kuna madawa tunaenda kununua Kariakoo. Hata yeye mwenyewe kuna dawa anaenda kununua Kariakoo, kwani kazitengeneza yeye? Yeye kaumba mti. Si vitu vyote viko hapa duniani. Kwa hiyo kuna vitu vinatakiwa kushirikiana kwa wema, kwa sababu sisi yote tunajenga nyumba moja. Tuache ile kujitutumua. Tuache kule kujitia sisi waganga kama miungu. Tiba zozote wewe hata uweje, hautoweza kuwa mganga wa kumshinda Mungu hata siku moja. Fanya dawa zako, fanya unachokiona, Mungu akiamua iwe itakuwa, asipoamua iwe haiwi. Sasa mganga ukitaka kujimamafai kusema mimi ndo nikisema hili jambo fulani linawezekana, hiki ni kitendo cha kudhalilisha uganga. Uganga ni imani. Ndio maana kuna watu wanapona bila ya kutumia dawa, maji tu. Mtu amekaa kwenye TV hapo anasikiliza maombi, chukua glasi yako ya maji, mtu anaweka imani, anakuja anakuambia kweli kwa miguu inaniuma nimepona. Kwa hiyo asijisifu mtu eti kuwa na ile mamiti mamiti yale eti ndo uganga. Uganga wowote ni saikolojia ya mtu kumjenga kiimani, yule mtu aweze kukiamini kile kitu unachompa, na akikiamini kile kitu amepona. Lakini hayo madawa si kitu kama mtu hana imani, hata umpe gunia zima.
Alisema yeye apewe wagonjwa 20, wewe upewe wawili tu, mfanye bato pale, wapate walau nafuu kwa upande wako, ndo ataamini kama kweli wewe.
Sasa wagonjwa 20 wote huko mbali, si tulimpa dada yetu marehemu Hawa, si alikuwa naye pale nyumbani kwake na blender amemsagisha. Alifanya nini? Sasa huko 20, unajua ndio maana nasemaga yule hana akili. Kama ulipewa tu mmoja kwanza ulianza naye, tena sio kama alipewa, alimuomba. Sijui unanielewa. Maana sio kupewa, alimuomba. Naombeni huyo, kaona tu kwenye mtandao akaleta shobo. Namtaka huyo, ndio yale masifa sasa. Namtaka huyo. Watu wakaanza ushabiki, mpelekeni, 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 mpelekeni. Mwisho wa siku akapelekewa. Kiko wapi? Anaanza bla bla, nani mchawi, nani sijui, kuna wachawi nilimuona tatu, sijui kuna kitu kimechukua. What is this? Wewe si mganga umeona? Walete hao watu tuwaone. Mbona mimi nilikuwa nawaonyesha moja kwa moja? Kwa hiyo ndio yale mtu unasema unatafuta kiki kwa mgonjwa, unatafuta kiki kwa marehemu. Ile ni kitu mbaya sana. Sasa unaniambia wagonjwa 20, blaza, wewe una uwezo wa kuwatibu watu, una uwezo wa kuwasaidia watu, unawadai watu hela hapo wanakuja za nini? Alafu kwani pale Muhimbili kuna mtu asiyetaka kupona? Mtu akipelekwa pale Muhimbili anataka tiba. Wewe una tiba zako, una haja kuja kuomba kwenye mitandao? Si unakwenda pale, jamani, naombeni kidogo hapa bana, kama kuna mtu anasumbuliwa, kwa sababu si mganga na una leseni bwana. Unaruhusiwa tu kwenda pale Muhimbili, unajitambulisha, mimi fulani nina leseni zangu hizi, naombeni hata mgonjwa mmoja kidogo, nifanye kitu. Na usiende kwa kujigamba, sema naomba ni yani maneno ya busara namfundisha siku zote. Aseme jamani, naombeni kidogo, kama kuna wagonjwa wawili watatu, naomba na mimi niwaombee Mungu. Inasui. Fanya pale mambo yakiwa mazuri ndo uje kupambana. Sasa hujaonyesha mfano, unataka kuja mimi ushindane na mimi.
Yaani mimi na hadhi zangu nikakae tuwatumie wagonjwa wetu waletwe pale kwa ajili ya mashindano? Kwa nini tuwatumie kwa ajili ya mashindano? Asingetumia lugha kwamba waletwe pale kwa ajili ya mashindano. Yeye angetumia lugha, Blaza Manyaunyaun, we ni mganga mwenzangu na mimi ni mganga mwenzako. Bana, njoo tushirikiane hapa, tuwaletee wagonjwa. Wewe hapa kuna wagonjwa 20, wewe anzaga na hawa wawili kwa sababu wewe ni mganga mdogo, mimi ndo bigi. Nikisema ndo kusema, nitaanza naishi kiustaarabu, sio kishari. Kwani hapo kuna ubaya? Si tunashirikiana? Kwani lengo si watu wapone? Hayo mengine unatafuta wewe ndio yale ya kujikweza. Sasa uganga kujititumua mishipa ile hayo ni hayo mambo ya kishamba. Uganga sio maigizo, uganga ni nidhamu. Kama mdokta unakuwa huna nidhamu, dokta una mdomo mchafu, dokta unatukana hadharani, dokta unapigana hadharani, hata hao wagonjwa wako si utawatandika hata makofi wewe? Una nidhamu gani? Hao wagonjwa wanaokuja hapo si utawatandika makofi na si utawafukuza? Kama unaweza kupigana kwenye public ya watu, ne? Huna nidhamu manake. Na waganga wenye nidhamu hawawezi kupigana hadharani. Ndio maana unanikuta mimi nimepigwa, nimekuwa mnyonge, lakini hata kama nina langu siwezi kulizungumza hadharani. Wanakuambia Waswahili, fukuza nyoka kimya kimya. Sasa mimi nafukuza nyoka kimya kimya.
Watanzania walitegemea makombola pale.
Na mimi nilitarajia nitapigwa kombola kwa sababu yeye ndo anayejisifu mkubwa. Mimi sijawahi kujisifu mkubwa. Mimi nilitarajia yeye kiongozi kwa sababu mimi ni msanii kama anavyoniita mimi ni tapeli. Kwa nini asingenifanya hata chochote? Kwa nini atumie ngumi? Uchawi hana, dawa hana. Halafu kingine blaza, wewe una uchawi, bodyguard wa nini? Wapambe wa nini? Wakulinda, wanakulinda nini? Majini kazi yake nini? Uchawi kazi yake nini? Uganga wako kazi yake nini? Kwa hiyo tufike hatua watu wawe na nidhamu. Watu wawe na nidhamu na uganga. Na mimi sizungumziagi mganga moja, nazungumzia waganga wote. Waheshimu taaluma za uganga. Wala siko katika interview kwamba namzungumzia fulani, hapana. Waganga wote mujifunze nidhamu. Fateni nyayo za wakubwa zenu, fateni nyayo za wadogo zangu, maana kuna wengine mmenizidi umri. Muwe na nidhamu, tuwe na subira. Waganga sisi kazi zetu sio kupigana, ni kitendo. Na ndio maana umeona zile video zimetembea kwa sababu watu wameona maajabu. Ha, mganga anapigana? Watu wakashtuka kwanza. Ndio maana kila mtu anataka kuona, he, waganga wanapigana ngumi, ina maana majini hayafanyi kazi. Ndio maana mimi nikaona hapa he.
Watanzania kwenye comment wanakuambia matapeli wamekutana.
Magwiji hayo, magwiji ya matapeli ya mazee ya mjini hayo.
Bwana, ongea na wateja wako ambao watakuhitaji, wasaidie kama.
Bwana, mimi napatikana Tabata Mawenzi. Mwezi wa 5 katikati huko nitakuwa zangu Marekani. Kwa kama uko Marekani nakuja na madawa ya kutosha. Chukua namba ya simu hiyo, usije ukamuuliza tena bwana mkubwa. Namba ya simu ni 0755631291. Kama una maswali yoyote niulize for free. Sawa. Dawa zipo, dawa za mapenzi zipo, dawa za mvuto, dawa za magonjwa mbalimbali. Turudi kwenye asili. Alafu kuna siku nyingine wewe bwana mkubwa uje hapa, au kwanza nitawadokeza hawa kidogo kwa faida. Unajua kuna watu wana matatizo, wanamaliza sana vilinge vya waganga, wanashikana sana uchawi, wengine mnasema kwamba mmerogwa. Jamani, kuna wengine jamani hamjarogwa, wala sio magonjwa yenu ya hospitali, wala sio ya kwa mganga. Kuna kitu kinaitwa mila. Nendeni makwenu mkafanye mila. Watu wengi mko mijini hapa hamuendi kwenye makaburi ya baba zenu, babu zenu na babu yake. Zile sehemu nakwambia kabisa ndugu yangu, kama utapata chansi yoyote ambaye anakwenda kwenye mizimu ya wafu kule ya mababu, kwenda kulia pale, matatizo ambayo unakumbana nayo wewe ukitoka hapo mpya, hautoweza kwenda kwa mganga wala kwenye nini. Yani wewe ukitoka pale, hiyo ndio asili yetu. Sasa kama mlidanganywa na wazungu na Waarabu mkatolewa kwenye asili yenu, mtanishukuru. Wewe unayeumia na matatizo, rudi kwenu, nenda kafanye matambiko, njoo mjini upya, utanishukuru hapo.
Bwana, shukrani sana Dr. Manyaunyaun.